Yes bana, bado tuko maeneo ya Sabasaba hapa na tumekutana na ANKO ZUMO. Anko yetu, mambo vipi bana?
Safi, ni aje?
Fresh kama kaa.
Ah, kama kawa.
Mwanangu umeadimika sana sasa hivi mitandaoni.
Ah, nipo.
Sema kasi sio kama ile.
Ukiona naadimika mitandaoni ujue waangalia anayeangalia mtandao yeye ndo kaadimika. Mimi nipo muda wote. Na posti kila siku. Naam.
Spidi yetu kama imepungua hivi, sio kama ile ambavyo tulikuwa tunaanza wakati tunajitafuta, tumeshajipata ndo maana.
Hapana, spidi inaendelea, mimi napatikana Jua Kali, tamthilia kama hivi unavyoona. Na ni mimi nimo humo. Natambulika kama Idi wa Jua Kali, ndio nguvu zote zipo hapo.
Alright.
Naam.
Kuwekeza kwenye kufanya tamthilia na pengine kufanya vile ambavyo ulikuwa unafanya peke yako. Vipi tunavuta mkwanja mrefu zaidi?
Ah, clip hazilipi kwa sababu clip ni Instagram kuonyesha kipaji chako. Madirector ameniona, miongoni mwa madirector kaniona Lamata, yeye ndio akaniingiza katika tamthilia ya Jua Kali, ndicho nilichokuwa nakikusudia. Unatoa clip ili uonekane kipaji chako. Ukipata kazi ndicho ulichokusudia. Kwa hiyo unatulia, unacheza na ile kazi ambayo umepewa. Huko nyuma tena unakuwa mdogo mdogo, sio kama vile, kwa sababu umeshajitafuta, umejipata.
Alright. Ulikuwa unaamini unaweza kukifanya kama hichi ambacho unakifanya sasa hivi kwa kasi hii ambayo unaifanya?
Ah, hapana, sijaamini kama nitakifanya. Nashukuru sana kwa sababu Lamata yeye ameona. Unaona eh? Alivyoona Lamata yeye akasema ndani ya uigizaji, uchekeshaji kuna uigizaji ndani yake ambao mimi nauona. Kwa hiyo kama utachekesha mwenyewe maneno yako mle ndani, lakini mimi nachokiona kikubwa kwenye kuigiza. Kweli bwana, nikaingia.
Anko, tunataka kufahamu ilikuwa ni ngumu kiasi gani kuhakikisha kile ambacho unakifanya familia yako pia inafanya, nikimaanisha mkeo, mwanao, na mnafanya vizuri wote, kila mtu kwa upande wake.
Rudia tena swali.
I mean, nilikuwa nataka kufahamu ugumu ambao uliupata kuwashawishi familia pia kufanya unachokifanya.
Bwana, sijapata ugumu kwa sababu wao wenyewe wanapenda sana. Yaani wanapenda mpaka basi sijataraji kama nitawaambia wataniambia kwamba wanapenda namna hiyo. Kwa hiyo sijapata ugumu, ni walikubali tu tukaanza kazi.
Niliwahi kusema nikikutana na wewe nitakuuliza kuhusiana na Mai, vile ambavyo anafanya, ni maarufu sana. Haimsumbui kimasomo na shuleni kwa namna moja ama nyingine?
Hapana, haimsumbui. Swala la kuwa namba moja shuleni ni majaliwa. Sababu baba yake akikwambia kusema nimeishia darasa la 7, mama mtu akisha form 4 afu nataka mtoto awe namba moja, basi huyo mtoto atakuwa mtoto wa Brigade. Atakuwa sio ANKO ZUMO, sio? Kwa hiyo si namba moja, lakini yupo vizuri shuleni, maendeleo ni mazuri.
Tumemwona hapa. Mai, ujambo? Marhaba, ujambo?
Sijambo.
Mambo vipi?
Poa.
Watu wanakupenda sana ukiwa bado mdogo. Haikusumbui shuleni?
Hainisumbui.
Unaweza vipi ku maintain kipaji chako na masomo? Unaweza kupata muda wa kuigiza na muda wa kusoma vizuri na kila kitu kikaenda sawa?
Ndiyo.
Watu wanakupenda sana, unawaambiaje kupitia Lokoma TV?
Naambia waendelee kuangalia vichekesho vyangu nawapenda.
Aya, asante, kapumzike. Bwana, hongera sana kwa hii.
Haya, na ndugu yangu pamoja sana.
Bwana, tunashukuru sana.
Haya, shukrani kaka.